Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Leo ni tarehe 4 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja, acha tukupeleke huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo usalama mwingi waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 ambao wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Habari zetu tutazianzia hapa Uvira ambapo wasiwasi ni nyingi baada ya jeshi la Wazalendo kumkataa Gasita General. Ikumbukwe ya kwamba wiki hii iliyopita hapa Uvira kumeendelea mjadala mkubwa ambao unaosababishwa na ujio wa General Gasita aliyetumwa hapa mjini Uvira kuiongoza. Gasita ikumbukwe aliingia hapa Uvira kwa siri kubwa, ambapo aliingia akiwa amelindiwa usalama. Alipoingia Uvira alienda kwa ofisi ya Rejo hapo Uvira. Kulikuwa na mkutano wa viongozi wa kijeshi pamoja na viongozi wa kizalendo. Alipofika hapo kwenye mkutano huo, wameweza kumlaki vizuri na kumwonyesha furaha. Baada ya kumwonyesha furaha, waliongea na kucheka. Baada Gasita aliwaacha kwa mkutano kwa kuwa yeye hakuwa ameitisha mkutano, akaenda alikuwa anastahili kuelekea. Alipoenda huko, kilichoonekana hapo hakupewa majeshi ya kumlinda kama ilivyokuwa inastahili. Akifika hapo FARDC ingempea majeshi. Baada ya kucheka huo na kumkaribisha, ndiposa maaudio yameweza kuanza kutolewa na wazalendo wakisema ya kwamba hawataki Mnyamulenge hapa mjini Uvira ama Mnyarwanda Mtusi kama vile wenyewe walikuwa wanaongea, ili aweze kuwaongoza na kumwambia kwamba kwa heshima zake na upendo na amani aweze kurudi nchini Burundi. Gasita alipoambiwa hivyo ameweza kuogopa akiona ya kwamba hii ni mtego ambayo wamemtega ili arudi Burundi waweze kumuua. Ikumbukwe ya kwamba Jean-Jacques Purusi yeye anafanya kazi hapo Uvira, lakini analala Burundi, Bujumbura. Gasita yeye alipoambiwa hivyo ya kurudishwa Burundi Bujumbura aliweza kuogopa ili akirudi hapo ni mtego ataweza kupigwa na kuuawa na wazalendo. Gasita ameweza kukataa kurudi huko, lakini akijaribu kuongea na Kinshasa na kuwapea ripoti ya kwamba wazalendo wamemkataa. Lakini kulingana na ripoti yake Gasita huko Kinshasa amesema ya kwamba hata kama wazalendo wanaongea kwamba hawamtaki, kuna pia wanajeshi wa FARDC ambao hawamtaki viongozi wakubwa. Kulingana na habari anazo, wao ndio wanaambia wazalendo waendelee kufanya vurugo hilo. Gasita kujio wake hapo ameweza kusema ya kwamba hii ikiwa hivyo yeye anarudi Burundi, kwa hivyo itakuwa sasa inamaanisha kwamba wazalendo ndio wanaongoza mji wa Uvira ama wazalendo ndio wanamuongoza yeye. Amesema kwamba hawezi ongozwa na wazalendo, bali yeye ndiye atawaongoza, awapee oda, awaambie cha kufanya, si wao ambao wanastahili kumwambia cha kufanya. Mkutano ulifanyika Kinshasa kulingana na swala hili la General Gasita Olivier, ambapo wameweza kukaa Kinshasa viongozi wa kijeshi na kukaa na kusema ya kwamba kulingana na ombi la Gasita la kusema kwamba yeye hawezi kusikiza maoni ya wazalendo na maombi yao na oda yao, yeye bali ataendelea kuwaongoza kama vile, na ameelezea pakubwa Gasita ya kwamba yeye ndiye mkubwa, wazalendo sio wakubwa kumliko.
Mkutano huo umeweza kuamua ya kwamba Gasita aendelee kukaa hapo na ameweza kupewa jeshi la Burundi ndilo wanamlinda pamoja na jeshi la FARDC. Habari kutoka huko zinasema ya kwamba wazalendo katika mkutano huu wameamua ya kwamba wazalendo wakiendelea kuleta vurugu hapa Uvira na kupiga kelele ya kwamba hawamtaki Gasita, wamepewa oda, Gasita amepewa oda ili aweze kuwapiga na kuwasambaraza na kuwatoa katika mjini Uvira kwa risasi. Kwa hivyo hayo yote yanaendelea kuleta wasiwasi mwingi baada ya kukataa kwa Gasita kutoka hapa mjini Uvira. Je, wazalendo watakubali kutoka ama watakubali kupigana Gasita aweze kuwapiga hapa akipewa oda na Kinshasa na jeshi la Burundi?
Jambo tena wa ndugu zangu wa Kongomani, na wasalimu nyinyi wote, habari ya saizi magharibi, na salimu wazalendo wote ambao wako mumuji wa Uvira na Sud Kivu en general. Leo tuko le 3 septembre 2025, mercredi. Hapa tuko 21h20 minutes. Natoa hii message yangu imufikie directement wazalendo wakubwa wote wenye wako mji wa Uvira. Nagusia sana sana Mheshimiwa General Yakutumba, Mheshimiwa General Ngoma Zito, Mheshimiwa General Makanaki, Mheshimiwa General Rene na wengine wote ambao wenye wako mumuji wa Uvira kwa kusécuriser maeneo ya Uvira kusudi watu waishi na usalama, wenye wanaendelea kusécuriser muji wa Uvira kusudi ennemi asipime hata kupénétrer muji wa Uvira. Message yangu nailance directement kwa wagénéraux wote ambao nataka kutaja hapa sasa magharibi, na imufikie pia président société civile Mafikiri Mashimango kwa kudécréter ville morte kwa ajili ya kuondoa Gasita, muyue kama ni kazi ya bure, ile ni kabumbu ya chuma. Ule ni mutusi wa ndugu zangu wa Kongomani. Mutusi ana zamiri yoyote, mutusi ana zamiri yoyote. Mwenye Rwanda yakwaka na zamiri hata siku moja. Utauza muia mtoto na anaona sani bure. Donc ile madécision ya kufanya ma ville morte haimusaidii hata kitu yoyote, na atabakia kuna résister pale. Mimi nawaambia, sisi ndo tunabayua wale watu, hata mufanye haya ma ville morte kila siku, ule atabakia pale, na muyue kama avec système tunaingia ndani kwa kuleta kwanza Gasita pale, président alikuwa anayua très bien nomination yake, alikuwa anayua très bien kumuleta pale, alikuwa anayua très bien. Alors kazi nyiko pale, wa ndugu zangu wa Kongomani, ba généraux, ni kumuondoa bila hii ma ville morte, ni kumuondoa bila hii ma ville morte, parce que tukiingia mwa hii système ya hii ma ville morte, ya risque même ennemi aingie bila sisi kujua, parce que wanasemaka fasi kwenye nyoka iko, muyue kama itakuluma tu, hata uende wapi itakuluma tu, parce que ile nyoka ingaliki ndani mu nyumba yako. Alors message nailance tena, nairudia tena emo, ma ville morte haiwezi saidia hata kitu moja muji wa Uvira tant que ule Mnyarwanda uko pale iko na cœur dur, ata résister tu pale. Yenye itamutoa pale ni mtoto, yenye itamutoa pale ni mulio ya lisasi tu, hakuna kitu ingine toza mondoa pale. Na naessayer kubarappeler tena, kavuyo yenye itatoka mu Uvira ya risque tuingie mu embuscade sisi wazalendo, ou soit kukwe généraux mwatafariki mwa hii tu kavuyo tuko ndani, parce que ndo mapuchi wako ndani saizi. Aba batu ya nani ya aba généraux ya nani ya FARDC Ndio mapuchi wako ndani saizi kuangusha mji wa Uvira. Mwai makavu itakuya soit ya wazalendo na FARDC, kukuwe kiongozi mwa general mwa matafariki pour que kukuwe ile matire soit muka general ba general wawili wanaanza pigana vis-à-vis, soit le makavu yeko ndani. Tukuwe makini sana parce que avec kavuyo ennemi pia banampatia directement trou ya kupita ndani, parce que kutakuwa deja kushakuwa muplene muli kutakuwa deja kushakuwa bazalendo badogo nyo batajideplacer vis-à-vis ya kukuya ku renforcer Uvira. Tunasabu muplene mule directement tunapata attaque ya nguvu sana. Donc tusiespere hata kitu moja kwa kusema hii mavile morte itasaidia wakaji wa Uvira wala itasaidia kwa kumuondoa huyu Gasita ndani mji wa Uvira. Bongo yenu. Mimi nabaambia, mimi nabalapia, Mutusi hawezi ondoka kwa ajili ya ville morte. Sisi tunawayua très bien, Mutusi kuna cœur dur. Ule ataondoka pale ni mulio wa risasi tu. Ndio tuzamuondoa pale. Asante. Message yangu iwafikie wa general wote. Wakati muda uko naenda ni wakati ule tipe iko naendelea kuna programme na kuonyesha wale watu manjia na maposition zote za bazalendo. Parce que kuingiaje ndani inaonyesha deja faiblesse yetu. Na muyue kama maposition zote za bazalendo huyu Gasita anazifahamu très bien. Voilà pourquoi alikuya kupata ile nani, kupata ile mwanga tena zaidi kwa kuelewa gisi maposition za bazalendo gisi ziko. Asante.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Hayo ni maoni ya wazalendo na vurugo bado inaendelea hapa mjini Uvira.
Cependant niko hata niwaambie kwamba ka hatutajiona vizuri si wenyewe tujikamata en charge, ingali tatukute cher. Hakuna mwingine saksi ville d'Uvira yenye iko connue par la République démocratique du Congo na iko gérée na basoda ya FARDC, iko gérée na peuple congolais wenye banamweka Tshisekedi pale ku pouvoir, banaweza bakafanya 3 jours ou bien 2 jours bako na manifester sans résolution et sans conclusion. Gouvernement congolais silence radio. Wapi kwa bako na tubeba? Et cependant niko naambia batu kwamba tunatakiwa kutoka mwa distraction, tujikamate en charge parce que gouvernement congolais haitureconnaître. Na ndio maana unaona hata barabara kujengwa kwetu na kwaka kazi, kilalo kujenga kwetu na kwaka kazi. Juu ya nini? Gouvernement congolais na kwena considérer kama l'est du pays haiko Congo, haiko sijui nini. Banakuwa na Kinshasa ndo Congo na Lubumbashi ndio Congo na zingine fasi. Mais Uvira abakwe bana considérer. Meme no député banakiaka kutudistraire hapa, banatoka kule, bamingi habaongeaki na habako reconnus. Cependant hii ni muda, ingilikuwa ni tuko na akili, ilikuwa muda ya kukamata madecision si benyewe na ba FARDC na banani tunabambia afokof mutoke mwende. Me banani sasa tutambie na banani batafanya vile. Batu wako banasema tujiaccrocher pembeni tu ya FARDC na gouvernement congolais parce que batupatie audience ya kukia kubarabara na kukamata na rufindo kutembea nao batu. Uko na akili. Panya inaweza kukula mbele ya kukule na kwenda kupuliza. Na unaweza ukafuga njiwa sio kwa kusema ikuingizie pesa, lakini njiwa na kuku unazifugaga zikikomala huko unazipatia mihindi ili kesho zikule. Unaona kama batu wako wanashinda kuelewa. Tushapunguza, si hatuko tunapenda tena kuongea na peuple congolais. Kama hamjiangalie mzuri, muendelee kufuatilia politiki ya nchi, tutapata problem. Tuache kukuwa na danganywa na mwenye atanyamba aseme iko na koyola. Ndio kisi wanasemaka. Yaani tuache kuwa na danganywa na mwenye iko na nyamba asi atakoyola. Bandugu yangu, hii message wenye bali forward vesa, hii message kwenye ulitoa hapa watu wanaandika bongo sana. Arrêté ou bien ordonnance yenye iko ya huyu Gasita ni ya wakati baliwezaga nommer Masunzu, bakanommer na huyu Gasita comme coordinateur ou bien mwenye atakuwa sous ya me, nani, general wa 3e zone de défense Masunzu. Njo wakati naye balibunomaka. Mais arrêté ya size ile video mkono niko na circuler ku media ni ya zamani, haiko arrêté ya size. Sasa hii wakati baliwezaga interpeller Masunzu, bakakimbia bakaenda kwanza. Huyu Gasita si alipitaga hapa Rusangi, anakimbia akaenda jitupa mikono ya Barundi, akapanda ndege akaenda. Masunzu alikuwa iko wapi? Masunzu alikuwa iko Kisangani, bakamubeba Kindu. Kindu alifika kule akafanya maerere mpaka saizi gouvernement ya délâcher kusema kwamba Huyu mtu tena anatakiwa kutumiwa Uvira, ni mission yenye iko ya chef d'état major na batu ya chini, mais chef de l'etat hakuyatoka arrêté ya mupi ou bien ordonnance ya mupi. Video yenye iko na circuler ku media ni video ya zamani, wakati baliza nommer Masunzu na wakati balizaga mnommer huyu Gasita kukuya bakekala pale Bukavu, na ndo wakati Bukavu balifanya Bukavu ikatombe na Goma ikatombe, aba batu bawili. Sasa hii arrêté ya mpya haiyakuwa, unasikia hapa ni mamagavya zibako bana préparer banduku, tushabiongelea hivi koma les M23 na Banyarwanda bako bana préparer deuxième vague ya kwabo. Kama hii vague itakuwa résolu par gouvernement, kama binaweza bikaregistre, bako bana préparer deuxième vague. Bandugu yangu, inaonekana kwamba sisi Uvira na sisi Sud Kivu hatuna watu ambao wanaweza kututetea, hatuna wanabunge na serikali ya Kinshasa haiko kwamba mkienda kuangalia wakati mwingine aba ba Bertin Bisimwa bako banaongea ni ba vaisere, ni ba idiot, ni ba mwizi, ni ba bandits, parce que politique yenye balijouer mu sens yenye haiko bien, mais wakati mwingine bako banaongea benye biko vya ukweli. Ça fait 4 jours, 3 jours, les gens bako bana manifester na saizi tuko tunalalamika, mais silence radio ku gouvernement congolais, aucune chose yenye basha décider ou bien kuingia ku media ou bien ministre wa communication ou bien porte-parole wa ba militaire ya FARDC atoke sur media kusema kwamba non, mnatakiwa kumutoa ule mtu pale. Jusqu'à ce moment.